A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumerejea tena katika kipindi chetu kitukufu. Lengo kuu kubwa kama tulivyotanguliza kusema mwanzo ni tadhkir, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Na leo tupo katika nasaha za mwisho nne ambazo alimpatia yule mama aliyokuwa amelelewa katika mazingira na tabia zilizokuwa njema. Fabiduni an nudayya alwaqt nurahibu bi sheikhina alfadil Sheikh Yahya Albalush wa narju minhu bihauli llahi subhanahu wa ta'ala an takuna hadhihi alhalaqa wa hadhihi aljilsa khitamuha miskun. Fa marhaban bika ya sheikhana alfadil, fa barakallahu fik.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil ardi wa rabbis samaa, khalaqa Adama wa 'allamahu al-asma wa asjada lahu malaikatahu wa askanahu al-jannata darul baqa. Wassalatu wassalam ala nabiyyina wa muallimina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah bimashiyatihi subhanahu wa ta'ala tunamalizia sifa zetu nne za mwisho katika zile sifa zetu 10 ambazo tulizoziangalia katika halaka mbili za nyuma zilizopita, kama alivyomalizia shekhe wetu Sheikh Rawah katika sifa tuliyoishia ya sita au sifa tulizoziangalia nyuma. Mama alikuwa akimuhusia binti yake, na mama huyu akaendelea kusema katika sifa zijazo, amma fi sabi'ati wa thamina qalat al-ummu, alisema mama kumwambia binti yake, fatadbiru limalihi wa ir'a'u ala hashamihi wa ala iyalihi. Mama anamwambia binti yake Sheikh Rawah ya kwamba binti azingatie namna gani ataendesha mali ya mumewe na namna gani atasimamia ili kuiendeleza hii mali ya mumewe. Wa ir'a'u ala hashamihi wa ala iyalihi, na mwanamke huyu au binti huyu achunge sana kunako heshima ya mume wake na heshima ya familia ya mume wake. Amma fi tasi'ati wal ashira, ama katika sifa ya 9 na sifa ya 10, qalat al ummi, mama anaendelea kusema kumuhusia binti yake, alla tufshi lahu sirran wala ta'si lahu amran, kwamba alla tufshi lahu sirran, kwamba usije ukatoa siri za ndani ya nyumba ukazipeleka nje. Wala ta'si lahu amran, na wala usije ukaenda kinyume na amri ya mume wake. Yani mama anamuhusia binti yake asije akaenda kinyume na amri ya mume wake, hasatan zikiwa ni amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Mama huyu akaendelea kumwambia binti yake, fa innaki in afshaita sirran lam ta'man ghadrah, kwa hakika ewe binti yangu, ukiwa utaweza kutoa siri za ndani za mume wako kuzipeleka nje, lam ta'man ghadra, kwa hakika hautoweza kuvumilia mambo ambayo atayoyafanya mumeo kwako, ikiwa kwamba atajua umetoa siri za ndani kuzipeleka wapi? Nje. Mama akamalizia kwa kusema wa iyaki baada dhalika, kwamba ole wako kwenda kinyume na mambo haya 10 niliyokuambia. Wal farhu in kana tarihan, kuigeuza furaha ya mume pindi ambapo mume anakuwa na furaha ukaigeuza kuwa huzuni. Wal huznu in kana farihan, na kuigeuza huzuni mume anapokuwa na huzuni wewe ukaifanya kwako kuwa nini? Kuwa ni furaha. Ni jambo ambalo litamkera mumeo na ni jambo ambalo mume atakasirika kupitia wewe. Hivyo basi pindi ambapo suila nabii sallallahu alayhi wasallam min saadati ibni Adam, pindi ambapo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kutokana na mambo yenye kufurahisha kwa mwanadamu, qala sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam alisema mambo ya kumfurahisha mwanadamu ni mambo matatu. Na miongoni mwa mambo hayo au jambo la kwanza, mtume sallallahu alayhi wasallam alisema almar'atu salihah, ni mwanamke ambaye aliyekuwa ni mwema. Lakini vile vile alipoulizwa ni zipi sifa za mwanamke aliyekuwa ni mwema, qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha nadhartaha sarratka, ni mwanamke ambaye utakapomuona anakufurahisha kutokana na utekelezaji wake wa dini, kutokana na uzuri wake. Wa idha amartaha ata'atka, na pindi ambapo utakapomwamrisha mwanamke huyo basi anakutii. Wa idha ghibta anha, na pindi utakapokuwa uko mbali na mke wako, yani mwanaume atakapokuwa mbali na mkewe, hafidhatka fi malika wa nafsiha, basi mwanamke huyu huwa anafanya jukumu la kumuhifadhia mume wake mali zake na nafsi yake. Wa ila huna aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikhna Alfadil, nashkuruka bihadhihi النصائح التي قدمتها للمسلمين لأجل الاستفادة، ولكن قبلها نقول لقد نورت القلوب قبل الدروب وحفظك الله لنا ونفعنا بعلمك إن شاء الله. Ndugu yangu katika imani, na kufikia hapa ndipo tunakuwa tumefika mwisho wa halaka yetu ya zile sifa 10 ambazo mwanamke aliyokuwa kama tulivyosema mwanzo, alikuwa amelelewa katika tabia iliyokuwa njema, na vile vile ilipofika mtoto wake muda wa kwenda kuingia katika maisha ya ndoa, basi akampatia zile nasaha 10 ambazo mama huyu alizirithi kutoka kwa wazazi wake ili ziweze kumfaa mtoto wake katika maisha yake mustakbal. Fa nashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi. Fa nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa ila halaqatin ukhra, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.